Basi siku iliyofuata Chizi anaenda kumcheki rafiki yake kwani alikuwa hapatikani kwenye simu. Chizi anamuuliza,
Arnold yuko wapi? Mbona sijamuona hapo nje? Nimemfukuza. He, kisa nini tena? Aliingilia ugomvi wangu na Kayodi. Mara baada ya Kayodi kunipiga, hapo ndipo aliingilia yeye na akamrudishia kama vile nilimtuma amfanyie hivyo. Kwa hiyo umemfukuza dereva wako ambaye alikuwa anajaribu kukutetea, au ulitaka aendelee kukuangalia ukiendelea kubamizwa tu wakati anakupenda? Samahani, yani dereva wangu? Hapana, kwa kweli mimi simpendi. Haya, vipi kuhusu Kayodi? Tumeachana. Mina, mahusiano yenu hana hata mwezi na unaongelea swala la kuachana mapema hivi. Chizi, siwezi kuendelea kusikiliza ushauri wako, lakini nilikwambia uwe makini. Kwa hiyo upo hapa kunilaumu sio? Kama ni hivyo toka kwangu.
Basi Chizi anakuwa mpole na baada ya hapo Mina anatoka pale kwa hasira na kwenda chumbani kwake kujifungia. Ule usiku Mina anatafakari sana ushauri wa rafiki yake juu ya Arnold kwani hakumtendea haki kabisa kumfukuza. Basi siku iliyofuata tunamwona Mina akimwajiri dereva mpya kwa ajili ya kazi zake za hapa na pale. Naam, basi siku zinaenda na maisha yanaendelea kama kawaida. Na pale tunamwona Arnold na mafaili yake akijiandaa kwenda kutafuta kazi mpya kujikimu na uchumi mgumu wa Nigeria. Akiwa pale getini, mara gari la Mina likapita kando yake. Alikufika mbali kabisa likasimama kwa pembeni. Mwamba anavyomuona Mina tu hivi akaanza kuchola. Yaani Mwamba hataki kabisa kumuona Mina tena. Bidada alimfukuzia Arnold lakini Mwamba akaonesha nia ya kusimama hata kidogo. Haraka Mina anarudi kwenye gari na kumwambia dereva wake amfuatilie Mwamba. Basi haraka Arnold anakimbia mpaka geto kwake na kufunga mlango. Hey, yani Mwamba stress kibao, tupa faili kule, hiyo ishakuwa kazi ya kesho tena. Akiwa amechili pale sebleni anasikia mtu akibisha hodi mlangoni. Hivyo haraka anaenda kufungua mlango, si ndio anamuona Mina? Yaani Mwamba alifunga mlango kwa hasira. Mina aliomba sana kufunguliwa mlango pale nje, lakini Mwamba akagoma kabisa kumfungulia kwani alikuwa bado ana stress kibao. Mina anavyorudi home anaongea na rafiki yake akimwomba ushauri afanye nini. Chizi anamwambia ajaribu kuongea naye kwa ukaribu zaidi, huenda ikaweka mambo sawa. Mina anaumia sana kumpoteza Arnold kwani ndio mtu pekee anayemjali bila kikomo. Ule usiku upande wa Arnold tunamwona mchizi akikumbukia siku alizokuwa akiishi vizuri na madamu wake hadi siku ya mwisho alivyofukuzwa kazi. Mwamba anaumia sana kuonesha hisia zake kwa bosi wake ambaye hakujali hata kidogo. Basi siku iliyofuata Mwamba akiwa anatoka kutafuta kazi anazama geto kwake kwenda kupoa. Anapofika kufungua geti hivi anaona bahasha. Hey, yani Mwamba alishtuka ni balaa akijua ni barua kutoka kwa mwenye nyumba. Haraka anaichukua na kuifungua, si ndio anaona cheki ya naira milioni 2, pesa nyingi sana. Bila kuwaza sana akajua inatoka kwa nani. Hey, yani Mwamba hakuwaza sana, akaichana ile cheki na kuitupa, alafu akazama ndani kupoa. Kumbe Mina hakuwa mbali, aliumia sana kuona mchizi kaichana ile cheki, yani sura ilimshuka balaa kuona lile tukio. Sema Mwamba aliweka kitu kimoja sawa, kuwa hawezi kabisa kununuliwa kwa pesa. Basi bidada Mina akajiondokea zake kinyonge kwenda nyumbani. Ni mwendo wa kujikokota tu mpaka nje ya geti. Akiwa pale home anamsimulia rafiki yake kuwa Arnold aliichana ile cheki ya milioni 2 aliyompelekea. Na Chizi anamwambia kilichobaki hapo inabidi akaongea naye kirafiki na sio kama bosi wake. Huenda ikamsaidia kuweka mambo sawa. Basi siku iliyofuata bidada anaenda tena kuongea na Arnold. Baada ya Mwamba kumfungulia mlango tu, yani aliushikilia kwa nguvu kama zote akiomba waongee. Basi kinyonge Mwamba akamruhusu aingie ndani ili waongee vizuri. Mina aliomba sana msamaha pale na inamuuma sana Mwamba, sema akapiga moyo konde na kumpokea.